Yes, hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson na leo nitakuwa na exclusive interview na moja kati ya wachambuzi bora kabisa wa soka hapa Tanzania, Oscar Oscar kutoka EFM Radio. Oscar, habari za wakati huu bro?
Bana poa, inakuwaje?
Pongeze kwanza kwa kukamilisha dili ya Faridi Mussa, wewe ukiwa kama manager wa mchezaji huyo, umeonelea ni vema kwa mchezaji wako kuendelea kubaki katika klabu ya Yanga. Unalizungumziaje?
Kwanza namshukuru Faridi Mussa kwa kuweza kunipa nafasi hii, kwa sababu amekuwa akinitafuta kwa muda mrefu sana kutaka kufanya kazi na mimi, lakini sikuwa interested kwanza kwa sababu moja kati ya watu ambao nadhani wana changamoto kubwa sana ya kuweza kuwa manage ni wachezaji wa mpira wa miguu na wasanii, na hasa hawa wa nyumbani wa Bongo Flava. Kwa hiyo kwa sababu huwa sitaki usumbufu, sijawahi ku develop interest ya kutaka kufanya nao kazi, lakini kwa sababu naye alikuwa na consistency on and off muda mrefu sana anitafuta nataka kufanya kazi na mimi, ikafika mahali nikasema yes, ngoja nikae chini tuweze kufanya naye kazi, lakini lazima kuna vitu tuviweke sawa kabla ya kuingia moja kwa moja na kuanza kumsimamia kwenye masuala yake. Jambo la kwanza, Faridi alikuwa anafanya kazi na manager wake mwingine na wamefanya kazi nzuri sana. Utakumbuka wakati anatoka Hispania amekuja hapa nyumbani na akaenda kusaini Young Africans. Kuna kazi kubwa sana ambayo manager wake aliyepita alimsaidia kuweza kwenda kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo baada ya hapo nitaka kufahamu kwanza mahusiano yake yeye na manager wake ambaye alikuwa anafanya naye kazi yakoje. Akanieleza na nikamwambia moja kati ya conditions za kutaka kufanya kazi na mimi ni lazima uzungumze kwanza na manager wako uliokuwa unafanya naye kazi na mmalizane officially. Baada ya hapo lazima unitambulishe mimi kwake na mimi nipate nafasi ya kuzungumza naye. Nizungumze naye, na kwa sababu yeye amekuwa mzoefu zaidi kuliko mimi kwenye kumanage hawa wachezaji, nimuulize mawili matatu ya njia za kupita na kuhakikisha kwamba tunakwenda kumsaidia huyu kijana aende kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo baada ya Faridi kuwa amezungumza na manager wake aliyekuwa anamsimamia kazi zake huko nyuma na kunithibitishia hilo, mimi nilizungumza pia na aliyekuwa manager wake, tukazungumza vitu vingi tu ambavyo hapa sio jukwaa lake sahihi vya kuweza kuzungumza, lakini ilikuwa kwa wema tukuona namna gani tunaweza tukamsaidia huyu kijana na kuweza kutimiza malengo yake yeye kama mchezaji. So all is well, na shukuru kwa nafasi kubwa kufanya kazi na mchezaji mkubwa ambaye anaenda kucheza pia kwenye klabu kubwa. Nafikiri nimekuwa na bahati ya kufanya kazi na mtu kama Farid. Lakini pia Farid ni moja kati ya vijana ambao wanasikiliza. Amefanya kazi Young Africans kwa miaka miwili, kwa maana ya misimu miwili. Na mimi wakati tunafanya mazungumzo wote tulikuwa tunaona kwamba Farid bado ana deni kubwa kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans. Walimsajili na akastruggle kidogo kwenye season yake ya kwanza kuweza kuishi yale matumaini, malengo ambayo mashabiki na wapenzi wa Yanga walikuwa wanayaona kwa Faridi Mussa. Nadhani expectations zilikuwa kubwa sana kuliko kile ambacho aliweza kuoffer, lakini kwenye season yake hii ambayo inamalizika, bila shaka yoyote Faridi amesogea karibu 70% ya kile ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wanakitarajia, na hasa ukijaribu kutazama performance yake kwenye nafasi tofauti ambazo amekuwa anatumika. Kuna muda anatumika kama winga wa pembeni kushoto, amefanya kazi nzuri sana. Ameshushwa kucheza behind the striker, amefanya kazi nzuri. Kuna muda ametumika kama mlinzi wa pembeni kushoto, nako pia amefanya vizuri. Kwa hiyo kwenye mazungumzo ya mimi na Farid tukatengeneza makubaliano kwamba bado Farid ana deni kubwa kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga. Hakuna sababu yoyote ya kutoka ndani ya Young Africans na kwenda kwenye timu nyingine, kwa sababu bado mimi na yeye tunaamini ana deni kubwa kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga, na huu ndio muda kwenye season mbili zinazokuja ndio time ambayo anapaswa kuingia kwenye mioyo ya mashabiki na wapenzi wa Young Africans, kwa maana ya kwenda kuishi matumaini yao. Kama Mungu atabariki, possibly msimu huu atakuwa sehemu ya watu ambao wameiwezesha timu kuweza kutoa ubingwa. Bado Yanga hajawa ubingwa mpaka ashinde mchezo wake dhidi ya Coastal Union, lakini pia kama atashinda mchezo dhidi ya Coastal Union pia kwenye FA, Faridi Mussa atakuwa anaenda kutengeneza historia nyingine ya kuwa sehemu ya wachezaji ambao wameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba Yanga wanapata hayo mafanikio ya hapa ndani. Kwa hiyo Kuwa na deni kubwa kwa wanayanga ndio moja kati ya sababu kubwa ambayo mimi na yeye tumeshauriana na kuona ni wakati sahihi wakaendelea kubakia Young Africans. Kulikuwa kuna ofa nyingine ambazo zimekuja, lakini Faridi anaamini kubakia kwenye timu ambayo bado unahisi kama una deni inaweza ikakumotivate kuendelea kufanya vizuri zaidi, lakini kubakia kwenye timu ambayo uko comfortable, kila kitu kinakwenda sawa sawa, ina make sense. Kubakia kwenye timu ambayo tayari umesha adjust kwenye timu kwa season mbili itaenda kukusaidia.
Na umezungumzia changamoto za kumanage wachezaji. Kuna wachezaji ambao umeshafanya nao kazi kabla ya Farid ama ambao unaendelea kufanya nao kazi tofauti na Farid?
Faridi ndiyo mchezaji wa kwanza, na nimekuwa very clear hapo mwanzoni kwamba sikuwa nataka kabisa kufanya kazi na mchezaji wala msanii yoyote wa Bongo Flava kwa sababu na experience ya kuifeel kutoka kwa marafiki zangu wa karibu ambao wanafanya kazi na wasanii wa Bongo Flava na wale ambao wanafanya kazi na wachezaji wetu wa hapa nyumbani. Kuna kazi kubwa sana kuweza kuwa manage, that's why sikutaka. So baada ya kupata muda mrefu sana kukaa na Farid na kumsikiliza mwenyewe ambacho anakitaka, nikaona the guy is serious, tunaweza tukafanya naye kazi na maisha yakaenda. Wewe unanifahamu, umekuja hapa tumeweka time, umekuja hapa umenikuta. Nataka tukipanga jambo liende likafanyike, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao hawaamini katika kushindwa. Hakuna kitu chochote kile nimewahi kufanya hivi karibuni na kikaenda kushindwa kuleta matukio mazuri, na hasa kwenye upande wa entertainment pamoja na sports. So naamini katika hilo, na baada ya kumsikiliza mwenyewe namuona the boy is serious and we are ready to go.
Farid anasaini kunako klabu ya Yanga, Yanga ambayo inaenda kupata rais mpya, Yanga ambayo inaenda kufanya uchaguzi na kupata viongozi wapya ambao pengine watakuwa na mafanikio zaidi ya haya ambayo tumeyaona kwa siku za karibuni. Tukizungumzia upande wa rais ambaye anaenda kugombea rais pekee ambaye ni Engineer Hersi, watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na uzoefu, wakioji kuhusiana na uzoefu wa Engineer Hersi kama ataweza kweli kuweza kuwa rais wa Yanga na kuifanya Yanga iwe yenye mafanikio.
Tanzania ndio nchi pekee ambayo baadhi ya watu wake bado wanahitaji rais awe na uzoefu. Huwezi ukaenda duniani kokote ukakuta kuna chuo kinafundisha urais. Huwezi ukaenda mahali popote ukaambiwa kwamba hapa sasa baada ya kufanya hiki wewe utakuwa tayari umeshapata skills za kwenda kuwa rais wa taasisi yoyote, rais wa nchi. Hakuna hicho chuo. Viko vyuo ambavyo vinaandaa viongozi, ziko taasisi ambazo zina wapolish watu, kuna management courses nyingi ambazo zinafanyika na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri tunatengeneza hoja nyepesi sana badala ya kuweka hoja nzito ambazo zinaweza zikausaidia mpira wetu moja kwa moja. Barbara Gonzalez ni mwanadada ambaye anakaribia miaka miwili sasa kutimiza akiwa kama CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati Simba wanamtangaza kuwa CEO, watu wengi sana, moja kati ya hoja zao zilikuwa huyu hana uzoefu. Lakini saizi kabla ya Barbara Gonzalez kutimiza miaka miwili kamili akiwa mtendaji mkuu wa Simba, Barbara ndiyo CEO mwenye mafanikio makubwa zaidi kuliko mtendaji mkuu mwingine yoyote kwenye historia ya vilabu vya mpira kutoka hapa nyumbani Tanzania. Na sasa hivi ile hoja ya kuwa hana uzoefu taratibu inaondoka. Unapokuwa mkuu wa taasisi hauhitaji kuwa na uzoefu tu wa taasisi au nafasi. Unapaswa kuwa great thinker. Unapaswa kuwa mtu ambaye upstairs uko smart. Ukihitaji kumpata mkurugenzi wa fedha, uwe na akili ya kumpata mkurugenzi wa fedha ambaye atakuja kutimiza kile ambacho wewe ni malengo ya kwako. Ukihitaji kumpata director wa digital kwenye taasisi, unapaswa kuwa na akili za kuweza kumpata huyo mtu ambaye ukimleta atakuja kutimiza malengo ya taasisi. Ukitaka kumpata kocha mkuu wa timu yako, unapaswa kuwa na hizo akili, hayo mawazo, huo upeo wa kuweza kufanya hivyo vitu na kufanya mambo yaende. Lakini hebu tuwe wa kweli, katika season hii ambayo possibly Yanga wanaweza wakawa mabingwa, na heshima zote kwa mzee wetu Dr. Mshindo Msolla, lakini tukitaka kuzungumza kwa ukweli, watu wa mpira 100% wanafahamu kwamba hii Yanga ambayo ina uelekeo wa kwenda kutoa ubingwa, aliyekuwa anafanya operations za timu Engineer Hersi Said.
Na tumeshuhudia Engineer Hersi akikamilisha usajili mbalimbali ambazo zimekuwa na mafanikio pale Yanga.
Of course, ambayo you expect sasa akiwa rais wa taasisi hawezi kuwa rais anasafiri kwenda kutafuta wachezaji. Kwa akili aliyokuwa nayo, we expect atakuja kutengeneza scouting team, atatengeneza, atampata mkurugenzi wa ufundi ambao wote kwa pamoja watamsaidia kwenye idara za ufundi. Unapaswa kuwa na akili hiyo ya kuweza kuangamua hawa watu na kuona kwamba hawa ni watu ambao watakuja kukusaidia. Kwa hiyo ukizungumza uzoefu wa rais wa kuwa nafasi ya urais, hakuna mtu yoyote anaweza akapata uzoefu mahali popote isipokuwa yule tu ambaye amewahi kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri hoja iwe kuzungumza uwezo wa Engineer Hersi kuweza kuihandle taasisi na isiwe hoja ya uzoefu wa kuwa rais, kwa sababu huwezi ukampata mtu yoyote ambaye ana experience ya kuwa rais mpaka awe amekuwa rais. So experience Hersi ataipata baada ya kuwa rais wa Yanga.
Yes, Oscar ameliweka wazi kabisa kwamba uzoefu sio tatizo, lakini uwezo wa kufanya hiyo kazi ambayo sasa anaenda kuifanya Engineer Hersi, hicho ndio kitu cha msingi. Na tukisalia hapo, Engineer Hersi ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na anakwenda kuwa rais wa klabu ya Yanga. Unadhani ataweza kuvaa kofia zote mbili hizo?
Kuna kitu kimoja watu wanakisahau. Nafasi ya urais sio nafasi ya kuajiriwa, ni nafasi ya kuchaguliwa. Hata rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, unajua kama ni mtumishi wa serikali, anafanya kazi na serikali, ni mwajiriwa, kwa sababu zile ni position ambazo haulipwi mshahara, unalipwa posho kutokana na majukumu yako. Sio full time job kuwepo kwenye taasisi. Rais wa TFF, ukienda pale TFF Karume, unayemkuta pale ni mtendaji mkuu, kwa sababu mtendaji ameajiriwa, yule anafanya kazi za kila siku za taasisi ile. Ukiwa rais wa Yanga, wewe sio mtendaji mkuu, sio nafasi ya kuajiriwa. Kwa hiyo sio siku zote utamkuta Hersi Said akiwa yuko Yanga Afrika, kwa sababu wako watu wanaoajiriwa kufanya kazi hizi kwa masaa yote. Kama ni 9 wanafanya, kama ni 9:30, kwa mujibu wa taratibu ambazo watakuwa wamejiwekea, ambazo zina reflect pia taratibu zetu za kazi ambazo tunazo hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo ukisema moja kwa moja kwamba ana uwezo wa kuvaa hizi kofia mbili, jibu litakuwa ni yes. Mohamed Dewji Mo amejiajiri, good thing, na alikuwa anafanya shughuli zake, lakini bado alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, ambayo ndio nafasi ya juu, kwa sababu Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Sawa. Sasa yuko Salim Try Again. It's not a full time job. Sawa. Barbara Gonzalez ndio anayefanya huu utendaji. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote ya kuendelea kufanya shughuli nyingine. Sio tu GSM. Ukumbuke GSM, Hersi sio mmiliki, ameajiriwa. So leo yuko GSM, kesho anaweza akawa EFM, who knows? Kesho kutwa anaweza akawa TVE na akafanya kazi. Baada ya mwezi mmoja anaweza akaajiriwa serikalini na akaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo unapozungumza kwamba anavaaje hizi kofia mbili, hii nafasi inaruhusu mtu kufanya shughuli zake nyingine, kwa sababu sio permanent job. Being a president, being mwenyekiti, unaruhusiwa kufanya kazi nyingine.
Yes, Oscar ameliweka sawa hilo kwamba Engineer Hersi kuwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM haimzuii yeye kutenda kama rais wa klabu ya Yanga. And with that being said, let's switch kwenye masuala ya usajili. Oscar, tumeona hii saga ya Aziz Ki kusign Simba mara Yanga. Hii kitu imekuwa ikijitokeza katika kila usajili, kila msimu. Unadhani unaizungumziaje kwanza hii saga ya Aziz Ki?
Bahati mbaya ni moja tu, tuna tabia zetu zile za Kiswahili ambazo huwa tunazitumia kwenye mpira wa Tanzania, tunataka tuzipeleke pia kwenye dunia nyingine ya mpira, mahali ambako tunaweza tukawa punished. Aziz Ki bado ana mkataba na ASEC ambao utafikia ukingoni mwishoni mwa mwezi huu. Mchezaji ambaye bado ana mkataba, mchezaji akifika mkataba wake ukiwa chini ya miezi 6, anaruhusiwa kuzungumza na klabu nyingine inayomtaka na kusaini makubaliano ya awali, lakini hiyo klabu lazima iarifu parent club. Huyu ni mchezaji bado wa ASEC. Hakuna timu yoyote, si Simba si Yanga, inayoruhusiwa kwa mujibu wa taratibu kuzungumza na mchezaji bila kuiarifu ASEC Mimosas. Mpaka sasa tunazungumza, hakuna taarifa yoyote ya Simba kuwaarifu ASEC, ya Yanga kuwaarifu ASEC. Nao kitu pekee ambacho kinaweza kikawafanya hawa wakaweza kumsaini huyu mchezaji ni pale ambapo mkataba wa huyu mchezaji utafikia mwisho. Mkataba wake na ASEC ukimalizika, wanaweza wakamsaini. Kwa hiyo kama kuna timu yoyote imemsaini huyu mchezaji hapa katikati na wakati ASEC hawana taarifa, hii timu ikijitokeza tu size, ASEC wanaenda kuishtaki, watu wanapelekwa FIFA na possibly watu wanaweza wakaja kuchezea bani kwenye transfer windows ambazo zinakuja, kwa sababu wenzetu wako professional to that extent. Kwa hiyo watu wafahamu tu kwamba huyu mchezaji bado ana mkataba na klabu yake ASEC. Mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Klabu ambayo kati ya Simba na Yanga hakuna klabu yoyote ambayo mpaka sasa imetoa taarifa kwa ASEC kutaka kuzungumza na huyu mchezaji na kufanya naye makubaliano ya awali.
Na hakuna official announcement yote ambayo imetolewa na hizi klabu mbili kuhusiana na huyu mchezaji. Tumeona tu pictures kwenye mitandao, lakini hakuna ile official announcement ambayo klabu hizi, moja ya klabu hii imefanya.
Ukiweka taarifa rasmi ama ya mkataba wa awali, unamwona Haaland. Haaland juzi ametambulishwa rasmi na Manchester City, lakini walishamtambulisha hapo nyuma kama mwezi mmoja hivi uliopita. Ni kwa sababu Borussia Dortmund na Manchester City walikaa pamoja wakakubaliana kwamba sisi tunamtambulisha huyu, tumekubaliana, lakini atakuja kujiunga baada ya msimu kuwa umemalizika. Bado hatuioni Simba wala Yanga ambayo imekubaliana na ASEC Mimosas kwamba ASEC wameridhia hawa watu wazungumze na mchezaji wafikie makubaliano nayo, baada ya msimu kumalizika aende akajiunge. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo imemtaka huyu mchezaji na haijaenda kwa ASEC, italazimika kusubiri mkataba wa mchezaji umalizike na baada ya hapo watamsaini.
Yes, tunaelekea mwisho wa msimu na tumeshaanza kuona kabisa kwamba Yanga wako katika high possibility ya kuchukua kombe la NBC, lakini pia wametinga katika fainali ya Azam Sports Federation Cup. Ni msimu wa mafanikio kwa Yanga msimu huu?
Yes, ni msimu wa mafanikio kwa Young Africans, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una mambo mengi, lakini una vitu vya msingi. Moja kati ya kitu cha msingi cha mchezo wa mpira wa miguu, cha klabu ya mpira wa miguu, ni kushinda mataji. Kama Yanga wataenda kutwaa taji la ligi kuu, kama Yanga wataenda kutwaa taji la FA, maana yake domestically wameshinda mataji yote. Sawa, haya ni mafanikio makubwa sana kwa mpira wa nyumbani. Walipata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakufanya vizuri, waliondoshwa kwenye hatua za awali. Kwa hiyo kwa ndani, kwa timu ambayo imekwenda season 4 pasipo kutwaa ubingwa wowote wa ligi kuu, kurudisha taji lao, kushinda taji la 28, wakifanikiwa kushinda taji la FA, yatakuwa ni mafanikio makubwa sana uwanjani.
Na tukirejea katika timu ya taifa ya Tanzania, imekuwa sasa hivi tumecheza mechi mbili katika kundi letu kutafuta kuqualify kuelekea AFCON 2023, na bado tumeonekana kutokuwa vizuri, kwa maana mpaka sasa hivi tupo kwenye nafasi ambayo ni probability kwamba tunaweza tukapita lakini tusipite. Wewe unaona wapi matumaini ya sisi kuweza kuqualify kuelekea katika michuano ya AFCON 2023?
Tufuzu kwa fainali hizi za mataifa ya Afrika au tusifuzu kwa fainali hizi? Kim Poulsen ni kocha mzuri sana, lakini wa timu za vijana. Tufuzu kwa fainali hizi za AFCON au tusifuzu? Kim Poulsen ni kocha mzuri sana, lakini si kocha wa senior team. Tumpeleke Kim Poulsen mahali ambako anaweza akatufanyia kazi kubwa sana na baadaye anaweza akatuachia alama kwenye mpira wetu. Ni mtu ambaye ni mtaalamu wa soka la vijana na tuna mifano, amepita hapa hapa nyumbani Tanzania awamu ya kwanza, alikuja hapa na akatutengenezea vijana wengi sana. Akatengeneza project ambayo kwa sasa vijana wengi tunaojivunia kwenye national team walipita kwenye mikono yake kama kocha wa timu za vijana. Kwa hiyo kwangu mimi tuanzie hapo kwanza. Tupate kocha mkubwa ambaye anaweza kufundisha kwenye senior team Walau tutatue changamoto ya kwenye benchi la ufundi. Ziko changamoto nyingi, mojawapo yuko kwenye benchi la ufundi. Kim Poulsen anafiti mno tunapompeleka kwenye soka la vijana. Lakini huwa nacheka sana wakati mwingine watu wanapofurahia tunavotoka sare za ugenini, na watu wengi wanataka kujipongeza. Kwa mfano, juzi tutoka sare dhidi ya Niger, watu wengi wakafurahi. I posted on my social media accounts kwamba sioni kitu chochote kile cha kushangilia kwa sababu Kim Poulsen na timu yake ni watu ambao wanatoka sare ugenini wanakuja kufungwa nyumbani. So far ukijaribu kumtazama Kim Poulsen karibu kwenye michezo minne ambayo timu yetu imekwenda ugenini, haijapoteza mchezo hata mmoja. Kwenye kufuzu kwenye fainali za kombe la dunia tutoka sare na DRC, tukaenda tukatoka sare na Benin, lakini tukija nyumbani tunakuja kuchapwa. So it doesn't make sense. Ni bora mtu ambaye anashinda nyumbani na anachapwa ugenini, kwa sababu ukicheza mechi tatu ugenini na ukatoka sare ukajipongeza, umepata alama tatu tu. Kwa ukija nyumbani unakuja kuchapwa mechi tatu, unakuwa umepata sifuri. Kwa hiyo ni bora kuwa na mtu ambaye anaweza akashinda mechi tatu za nyumbani na akachapwa tatu za ugenini. It doesn't make sense, na tusijivunie wakati mwingine vitu ambavyo havina mpango wowote. Taifa Stars imefungwa mechi tatu zote zilizopita ambazo wamecheza nyumbani. Lakini timu hiyo hiyo ambayo ikienda away inatoka sare. Ni bora ingekuwa ikienda away sasa inashinda. Kwamba tuseme wamegeuza uwanja tu, badala ya kushinda nyumbani, wao wanafungwa nyumbani, wanashinda ugenini. So hatuna kitu chochote kile cha kujipongeza. Of course tuna safari kubwa sana, tuna changamoto ya ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, na sehemu kubwa ya wachezaji ambao wamekuwa tegemezi katika Taifa Stars ya hivi karibuni, tunaona kidogo nguvu zao zinaelekea sunset. Ni watu ambao kama jua linaelekea kuzama hivi. Kwa hiyo ni time ya kwanza kufanya adjustment kwenye timu yetu, kutengeneza tu balance kati ya senior players. Hatusemi kwamba watu ambao muda wao taratibu unaelekea ukingoni kwamba waondolewe kwenye national team, hapana. Tuanze taratibu kwanza kutengeneza balance ya timu kati ya kizazi ambacho kinaelekea kumaliza muda wake dhidi ya kizazi ambacho kinakuja ku take over. Taratibu ukianza kumtumia Kevin John na Mbwana Ali Samatta, unaona kabisa ni watu wawili ambao wanapishana, mmoja anaelekea kumaliza na mmoja anaelekea kuanza. With that trend tunaweza walau tukaanza kusogea, lakini sio siri, we need to have kocha wa timu ya taifa, top coach walau wa kusogea wa uwezo wake. Makocha wakubwa wanalipwa mishahara mikubwa, kwa hiyo tusogee sogee mahali. Na nafikiri huu ni wakati pia wa serikali yetu kuweza kuwekeza nguvu. Nadhani huu ni wakati wa kuwapunguzia mzigo mkubwa ambao TFF wamekuwa nao. Timu kuziweka kambini, timu kuzipa safari, timu kulipa posho, timu kulipa walimu. Kama serikali ikiingia walau kuwasaidia shirikisho, gharama zote za safari zikifanywa na serikali, gharama zote za kambi zikifanywa na serikali, gharama zote za makocha zikifanywa na serikali, nguvu ya kwenda kuwatafuta wachezaji wetu ambao wana asili ya Tanzania lakini wako nje ya nchi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi yetu, Foreign Affairs, wakitusaidia na wao.
Tukapata wachezaji bora ambao watakuja kuisaidia timu ya taifa.
Yes, inaweza isiwe leo, inaweza isiwe kesho, lakini possibly kesho kutwa yetu itakuta imechangamka kidogo. Kwa hiyo tunahitaji pia mkono wa serikali, na duniani kote kwa mataifa ambayo yameendelea, mataifa ambayo yanaugeuza mpira kuwa sehemu ya uchumi, timu zote za taifa ni mali ya serikali, shirikisho wanasimamia kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo hata mpira wetu unahitaji kwa kiasi kikubwa sana mkono wa serikali yetu, na hasa kwenye maeneo hayo ambayo nimeyataja.
Yes, hii ni Kitenge TV, ni exclusive interview, niko na mzee wa Kaliua. Msimu huu tunaenda kupata bingwa mpya, lakini pia tunaweza tukapata mfungaji mpya, kwa sababu mfungaji bora mpya wa ligi kuu, kwa sababu tumeona George Mpole ana magoli 15 huku akifuatiwa na Kalala Mayele ambaye wanafukuzana. Tunaweza tukashuhudia tukipata mfungaji mpya ambaye ni mzawa msimu huu
Kumpata mfungaji mpya mzawa haitokuwa story kubwa. Msimu uliopita mfungaji bora alikuwa John Bocco.
kwa John Bocco Adebayo.
Kwa hiyo alikuwa mzawa. Huko nyuma wamewahi kupita kina Simon Msuva, kina Mrisho Halfan Ngasa, kina Abdurrahman Musa na wachezaji wengi tu wa Kitanzania, kina Musa Hassan Mgosi, ukitaka kurudi nyuma sana. Wako wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri, lakini kama George Mpole this time anaweza akawa top scorer, itakuwa ni kitu kikubwa sana na kitu kizuri kwake kwa sababu ita motivate. George Mpole sio Sio mchezaji mgeni, amekuwepo kwenye ligi yetu kwa muda mrefu na amecheza kwenye madaraja pia ya chini kwa muda mrefu. Hajawahi kuwa na performance kama aliyokuwa nayo msimu huu. Kwa hiyo inaweza ikawa ndio wakati wake. Wako wachezaji ambao huwa wanachelewa. Cristiano Ronaldo ukimpima alipokuwa chini ya umri wa miaka 30 na alipotani juu ya umri wa miaka 30, amefunga magoli mengi sana akiwa juu umri wa miaka 30 kuliko alivyokuwa chini ya umri wa miaka 30. So possibly unaweza ukawa ni mwanzo mzuri huu, pamoja na kuwa ni wa kuchelewa wa George Mpole, kwa sababu George Mpole is not an upcoming player, amekuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nitatamani zaidi kumuona kwenye season ya pili na season ya tatu kitu gani ambacho anaweza akakiofa, lakini anastahili kuweza kupewa credit kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Amekuwa consistent, amefunga magoli mchanganyiko, timu ambazo ni changa zimepanda daraja, timu ambazo ni very senior, wakongwe kwenye ligi wote ameweza kuwafunga mabao. Amekwenda kwenye national team pia ameweza kufunga bao. So ni mchezaji ambaye unaweza ukasema amekuwa na season nzuri. Tumuombee misimu hii inayokuja asiwe na injuries, aendelee kuimarika, tuone kitu gani ambacho anaweza akatuonyesha kama taifa.
Nikushukuru sana Oscar Oscar, lakini kabla ya tujamalizia, tutegemee Oscar Oscar ambaye atakuwa sio tena mchambuzi wa soka kama ambavyo tumeona kwenye mitandao kwamba utakuwa na majukumu mapya.
Tutegemee Oscar Oscar ambaye hatokuwepo tena kwenye kipindi cha Sports HQ. Hiyo tu kwa sasa ndio ambayo unaweza nikasema ni Oscar Oscar ambaye hatokuwepo kwenye kipindi cha Sports HQ baada ya kufanya kazi kwenye kipindi hicho kwa karibu miaka 7 sasa na miezi 4, kwa sababu wakati na join EFM Sports HQ hakikuwepo kabisa hiki kipindi. Kwa hiyo mimi nilikwenda by then, kulikuwa kuna kipindi kiko jioni tu kinaitwa eSports kina operate kwa lisali moja. Baadaye tuka introduce kipindi cha asubuhi ambacho kinafanya kazi kwa masaa 3, na unaona redio nyingi saizi zimerudi na mfumo wa kufanya vipindi asubuhi, wameongeza masaa, ambacho ni kitu kizuri kwa sababu wote lengo ni kusaidia mpira wa kwetu. Kwa hiyo nimefanya kazi kwa muda mrefu sana, nataka kujitoa kwenye comfort zone. Siwezi nikawa nafanya Sports HQ tu maisha yangu yote. Umri unakwenda, nadhani umefika wakati wa kufanya vitu vingine ambavyo vinaendana pia na umri wangu.
Asante sana Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. Shukran.